Tumefanya ziara hapa ya kuja kukagua mashamba ya ASA yaliyopo katika mkoa wa Arusha, eneo la Ngaramtoni. Na kama tulivyokagua tangu mwanzo, mashamba haya yanahusika na uzalishaji wa mbegu hapa nchini, na kwa hapa Arusha tunashughulika hususan na mbegu za ngano, tumeona maharage pamoja na soya, na mmeona jinsi mazao ambavyo yamestawi. Na niseme tu kwamba moja ya mkakati ambao Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ametupa sisi kama wizara ni kuhakikisha kama sisi kama nchi kunakuwa na utoshelevu wa mbegu nchini. Tunataka mpaka inapofika mwaka 2030 uzalishaji wa mbegu nchini huwe umekamilika kwa 100%. Tusiwe na tunaagiza mbegu kutoka nje ya nchi kama ambavyo sasa tunafanya sehemu ya mbegu. Lakini katika uzalishaji huo tunafanya kwa aina mbili. Moja ni sisi serikali kupitia taasisi yetu ya ASA kuzalisha mbegu, lakini la pili kutumia mfumo wa PPP, yani kushirikiana kati ya taasisi binafsi na serikali. Na kuna mashamba ambayo tumekuwa tukiyafanya kupitia mashamba ya kimkataba kwenye uzalishaji wa mbegu. Kwa jambo hili linaendelea. Sasa baada ya kukagua shamba hili, nimeona kazi nzuri ambayo imefanyika na tunatarajia kuwa na matokeo makubwa, lakini mimi na maelekezo yangu mawili. Hili shamba bado liko mjini sana, na kwa sababu liko mjini, shamba hili bila kulilinda, maana yake utafanya watu ama wavamizi waingie katika haya mashamba ambayo baadaye huwa inatuletea kazi sisi serikali kutaka kuwatoa. Kwa hiyo maelekezo yangu kwa ASA ni kwamba moja, lazima wahakikishe kwamba tunalijengea uzio kama ambavyo tulikubaliana hapo mwanzoni, na mchakato wa kumpata mkandarasi ufanyike haraka iwezekanavyo, kwa sababu kuendelea kuliacha hili eneo na jinsi lilivyo tunasema prime, na shamba hili la mbegu ni kwa ajili ya kanda za kaskazini, kwa sababu hili linahudumia kaskazini yote, kwa ni muhimu sana kulilinda. Na mimi nithibitishe tu kwamba nitafuatilia huu mchakato kuhakikisha umekamilika na unafanyiwa kazi. Lakini la pili, tumeona mazao yetu, yapo mazao ambayo yanakauka kwa maana yameshakomaa, lakini pili, yapo ambayo yapo katika hatua za awali kama hii ngano ambayo mmekuwa mkiiona. Na kiukweli mradi huu bado haujakamilika kama ambavyo tulikuwa tumeupanga ukamilike, kwa sababu tutajenga hapa ma sprinklers yale ya kisasa kabisa, ma pivot ambayo mpaka itakapofika mwezi Novemba mwaka huu yatakuwa yameshakamilika. Sasa hizi mbegu zinatakiwa, yani haya mazao ya mbegu yanatakiwa kabla ya mwezi huo wangapi wa 11 ni lazima yapate walau yamwagiliwe, kwa sababu hatusemi yapate mvua, na msimu wa mvua umesha katika. Kwa mimi nawaelekeza hasa watafute namna bora na rahisi ya sasa ili wahakikishe haya mazao yaliyopandwa yanavunwa inapofika msimu wake wa kuyavuna. Yapo yaliyokamilika, lakini haya ambayo bado ni machanga, maana yake hatutakubali kuona karibu hizi hekta zaidi ya 400 yani umepanda yamestawi, ila kwa sababu mvua imekatika basi na yenyewe yamekauka. Rais hatatuelewa, wananchi hawatatuelewa, lakini na sisi wenyewe hatutajielewa kwa uzembe huo wa haya mazao kukauka. Kwa hiyo ASA na timu yake, maelekezo yangu ni kwamba watafute minsi za haraka, ikiwemo kutafuta mabomba ili kumwagilia mazao haya yasikauke, ili tupate mbegu ambazo zitawasaidia wakulima. Tunafahamu patakuwa na extra cost, ni lazima kwa sababu ya udharura wake, ni lazima tufanye hivyo. Kwa haya ndio nimeona leo katika eneo hili na niliona ni vizuri niyatolee kauli.